Ndugu waandishi wa habari, kuna propaganda inaendelea hapa ambayo Polepole anaitumia sana katika majukwaa sasa, na amekuwa akizunguka nayo kwenye mikutano mingi yao kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumemtorosha dereva wa Lissu na huku serikali au vyombo vya dola vikimhitaji. Na niombe tu kuweka wazi kwamba hakuna aliyemtorosha dereva wa Lissu. Lissu pamoja na dereva wake wameondoka kwa taratibu zote. Lissu aliondoka hapa kama tunavyofahamu, sitaki kurudia hicho kisa kwa kirefu. Lakini pia hata dereva aliondoka akiambatana na Lissu kwenda kwenye matibabu ya kisaikolojia. Kuna kitu kinaitwa post trauma psychological support, yani mtu unapopatwa na tukio unapata matibabu ya kisaikolojia ambayo yanakurudisha katika hali yako ya kawaida. Sasa amekuwepo hapa Nairobi kama kawaida, na mwenyekiti wa chama alitoa clear statement kuhusiana na swala hilo la dereva, na limezungumzwa mara kadhaa hata na familia ya Lissu. Dereva alikuwepo Nairobi, procedure za kawaida zinajulikana, jeshi la polisi linafahamu, tuna Interpol na kadhalika. Walikuwa na uwezo tu kutumia hizo procedure za kawaida kwenda Nairobi kuminterrogate dereva wa Lissu bila tatizo lolote lile. Lakini hebu na sisi tuhoji jambo moja, ni kwamba madai haya yanayoenezwa na Polepole katika jimbo la Siha kuhusiana na swala la Lissu, kumbukeni kwamba mpaka sasa tunapozungumza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimegharamia gharama zote kwa kushirikiana na wananchi wenye mapenzi mema katika kumtibu Lissu mwanzo mpaka mwisho alipokuwa hapa Nairobi. Na chama kimeendelea hivyo mpaka sasa, kule alikuwa anakuendelea na matibabu, ni chama kinaendelea kutoa hizo gharama na kumhudumia Lissu. Serikali mpaka sasa tunapozungumza haijapeleka fedha yoyote kwa maana ya bunge. Bunge halijapeleka fedha yoyote, hata watumishi wa bunge walizuiwa kwenda kumwona Lissu, spika mwenyewe hakwenda, naibu spika hajaenda, makatibu wa bunge hawakwenda, wabunge wa Chama cha Mapinduzi walizuiwa wasiende kumuona. Na mtaona jinsi gani hii tulikofikishwa na Chama cha Mapinduzi, ubinafsi, chuki na husuda na mambo mengine kama haya. Sasa leo imegeuzwa kuwa ni ajenda katika kampeni hizi za Siha, na naomba ipuuzwe kwa sababu hata anayezungumza huyo tunamfahamu sasa ya kwamba ni kati ya watu ambao ni wapotoshaji wakubwa ndani ya taifa letu. Huyu ni kijana aliyesimama kipindi fulani hapa katika mchakato wa katiba. Mnakumbuka jinsi ambavyo alikuwa akizungumza kinyume na Chama cha Mapinduzi. Kuna kauli zake nyingi mkizirejelea leo kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, alivyoeleza mara kadhaa juu ya ubadhirifu wa mali unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, uhujumu uchumi unaofanywa na makada wa Chama cha Mapinduzi, alivyozungumza uvunjaji wa katiba. Leo huyu Polepole sasa anaonekana ni mtetezi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi ambacho kwa kiwango kikubwa alisimama katika mchakato wa katiba kuhakikisha kwamba nchi inapata katiba iliyo nzuri kwa ajili ya kuhakikisha maslahi mapana ya Watanzania. Lakini leo anasimama kupotosha ukweli jinsi ilivyo. Niombe tu jambo hili lipuuzwe sana, kwa sababu sisi Watanzania tunaishi kwa umoja na ushirikiano na upendano, tumeishi hapa kwa amani kwa muda mrefu. Hii ni namna fulani ya kuanza kuchochea hisia za watu. Na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nadhani toka tumezindua kampeni zetu hamjasikia tunazungumzia habari ya Lissu, labda kugusia gusia kueleza maendeleo yake tu, lakini huyu mtu ameanza kuchokonoa, anatumia kama ajenda hapa sasa hivi. Wanataka dereva wa Lissu waje na kadhaa. Yupo dereva wa Lissu, yuko Belgium, yuko Belgiji hapo Ulaya tu, na leo dunia hii ni ndogo sana. Kuna Interpol, mfumo wa kimataifa wa polisi. Kama wanataka kuminterrogate ni rahisi, unapitia procedure zilizopo, unaomba kibali, unakutana na wale watu kwa taratibu za kisheria, inawezekana kabisa. Leo madai ya kusema kwamba ametoroka, hajatoroka. Dereva yule yupo na anaendelea na matibabu kama ambavyo chama kimekuwa kikisapoti juu ya swala la Lissu pamoja na dereva wake. Lakini jambo la pili ndani yake katika hili nisemee tu kwamba CCM wamuogope Mungu na waone aibu. Waone aibu katika mambo mengine. Si vizuri kuendelea kuchokonoa swala hili wakati wanafahamu kabisa. Kama wangelikuwa waungwana, taarifa zote wanazo. Lissu anakaa kwenye nyumba ya serikali, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya serikali Dodoma. Nyumba yake iko pale, kuna CCTV kamera ziliondolewa na hazijulikani ziko wapi. Zile zina rekodi nzima ya tukio, zinaonyesha watu tukio lilifanyikaje, kila kitu kiko kwenye CCTV kamera. Kwa nini mpaka tuanze kuhangaika? Leo teknolojia inafanya kazi, ni rahisi kuidentify kama kuna criminal Yoyote criminality yote iliyofanyika ilikuwa ni kupitia hizo kamera, zingesaidia tu uchunguzi na ufuatiliaji. Kwa nini wasitupe taarifa za awali? Kwa sababu mpaka sasa hivi jeshi la polisi linazidi kutulilia na kutuomba kama kuna raia mwenye mapenzi mema aliye na taarifa sahihi za watu waliomshambulia LISSU ajitokeze. Wakati kuna kamera pale ilionyesha wazi, inaonyesha wazi nini kilichofanyika. Yale majengo yanalindwa kwa mitambo ya kisasa na serikali imefix ile mitambo pale kwa ajili ya security. Naomba hii kampeni chafu inayoendelea juu ya LISSU iachwe, na ni onyo tu, tunaonya kwamba kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunaendelea kumuguza mwenzetu. Kwa hiyo swala la LISSU lisije likawa ni ajenda na sehemu ya kampeni katika chaguzi hizi. Kwa hiyo tunapeleka message kwa watu wa Chama cha Mapinduzi waachane na huo uongo ambao unaharibu na kuchochea hisia za wananchi juu ya swala zima la LISSU.